Pale mwanzo tuliona uchapaji wa vitabu vya kawaida ambao unafanywa na taasisi yetu ya elimu ya vitabu vya kawaida vya kusoma. Hapa ni uchapaji wa vitabu vya nukta nundu vinaitwa Braille kwa ajili ya wanafunzi ambao wana matatizo ya kuona ili uweze kusoma kwa vidole. Na kitu kimoja kizuri sana kwa serikali sasa hivi kwa mwaka mmoja, tena tuseme mwaka mmoja huu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alitenga zile hela ambazo tulizipata kwa ajili ya kupambana na uviko, baadhi ya hela zimetumika kuchapisha vitabu vya nukta nundu, yani kuchapisha vitabu vya Braille. Na kwa mara ya kwanza sasa tumechapa vitabu vyote vya form 1 mpaka form 6. Hapo mwanzo tulikuwa tunachapa vitabu vya darasa la kwanza mpaka la saba. Sasa hivi tumeanza darasa la kwanza mpaka form 6. Kwa kazi ya kuchapa vitabu inaendelea kwa sababu mahitaji yanaendelea kuongezeka. Lakini kwa ziara yote kwa ujumla wake ni kwamba tunahitaji kuimarisha sana uwezo wetu wa kuchapa, yani kuprint vitabu. Nimesema kuna vitu vitatu muhimu. La kwanza ni umeme wa uhakika na wa bei nafuu. Pili, karatasi zipatikane kwa bei nafuu. Lakini tatu, kuwe na mashine ya kuweza kuchapa. Kwa hali ilivyo sasa hivi, sehemu kubwa sana vitabu ambavyo tunavitumia vinachapwa nje ya nchi, tena vingine vinachapwa jangwani. Yaani sisi tunaenda kuchapa vitabu jangwani Dubai kwa ajili ya kuja kutumia kwa watoto wetu, kwa sababu Dubai hakuna miti, kwa hiyo hawazalishi karatasi. Wao watakuwa wananunua karatasi sehemu nyingine, wanachapia vile vitabu pale, alafu sisi tunaenda kuvinunua. Tutakubaliana ndani ya mwaka mmoja tutafute mkakati wa kupata mashine kubwa zaidi. Moja, wafadhili wanaotupa fedha kwa ajili ya kuchapa vitabu. Kuchapa ni kuprint, kuchapisha ni kupublish. Wanaotupa fedha kwa ajili ya kuchapa vitabu, masharti yao ni kwamba tutoe zabuni kimataifa ili watu mbalimbali duniani waweze kushindanishwa. Hatuna ugomvi na hilo, lakini sasa tungependa zile fedha tupewe tufanye zabuni ya kimataifa kwa ajili ya mashine ya kuja kuchapa hapa. Sasa tukifanya vile, hiyo mashine itabaki hapa, tutaendelea kuchapa hata kama gharama ya umeme haijashuka sana. Nadhani swala la karatasi tunaweza tukalitatua, tukapata karatasi za bei rahisi, basi hizo hela tunazotumia kupeleka nje tukazitumia ndani ya nchi hapa. Tumetumia mwaka jana bilioni 15 kwa ajili ya kwenda kuchapa vitabu vya form darasa la 6 na darasa la 7. Sasa ujue kila mwaka tutakuwa tunazalisha vitabu hivi. Hizo ni hela nyingi kupeleka nje, ni ajira ya Watanzania kwenda nje. Lazima tuwe na uzalendo wa kiuchumi vile vile, kwamba tujenge mkakati wa kuzalisha kile ambacho tunatumia, tujaribu kukizalisha hapa hapa. Kwa hiyo tutachagiza hivyo. Lakini kama nilivyosema vile vile tunaweka mikakati mbalimbali ya kuhimiza uandishi zaidi, uchapishaji zaidi na uchapaji wa vitabu hapa nchini. Kwa hiyo tutatangaza kamati ambayo inaongozwa na Profesa Penina Mlama, ina wajumbe kutoka Zanzibar na Tanzania bara, ambao kazi yao ni kutusaidia kuendesha mashindano ya watu watakaoandika riwaya ambazo itakayoshinda itachapishwa na kuchapwa na serikali, ili ikiuzwa mwandishi aweze kupata fedha za kutosha, na itakuwa ni mashindano ya kila mwaka. Utamaduni wa nchi ni mambo mengi. Wakati mwingine tunadhani utamaduni ni ngoma tu. Ngoma ni muhimu sana, nyimbo ni muhimu sana, lakini kuwa na riwaya zilizoandikwa na watu wetu ni muhimu sana kwenye utamaduni wa nchi yetu. Kuwa na mashairi yaliyoandikwa na watu wetu ni muhimu sana kwenye utamaduni wetu. Kwa sababu kama wanafunzi wetu wanaposoma, wanasoma tu vitabu vilivyoandikwa labda Nigeria, wanasoma tu vitabu vilivyoandikwa Kenya, basi vitabu vya ndani havitoshi. Inakuwa kwamba tunajaribu kuwapa na utamaduni wa nchi nyingine. Lakini wanafunzi wetu tunataka wapate utamaduni wa ndani kwanza, lakini vile vile waelewe dunia inavyokwenda. Na namna pekee ya kufanya vile ni kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira ya waandishi wa nyumbani kuandika riwaya nzuri zinazofaa kutumika shuleni, alafu sisi tusaidie kuzichapisha na kuzichapa. Na hilo litaanza kwenye bajeti iliyopita juzi, tumeshatenga fedha kwa ajili ya shughuli hii. Kwa ujumla, nafurahi kuona kazi inayofanywa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Tutaenda kuzungumza zaidi na bodi kujua changamoto zao, lakini tunaamini tungependa ndani ya mwaka mmoja uwezo wao wa kuchapa uongezeke ili tupunguze shughuli ya kwenda kuchukua kupeleka kazi zetu kwenda kuchapa nje.
Hiki ni kiwanda ambacho kiko chini ya Taasisi ya Elimu Tanzania na kazi yake kubwa kinafanya uchapaji. Na viwanda hivi tulipewa mwaka 2019 kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na tangu tupewe tumevitumia viwanda hivi kuchapa viongozi vya mwalimu vyote kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la 7. Lakini pia tuna Tunakitumia kuchapa maandishi yaliyokuzwa, vitabu vya maandishi yaliyokuzwa. Kwa hiyo vyote huwa tunachapia hapa. Lakini leo tumepokea maelezo kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tuangalie namna ya kukiboresha kiwanda ili uchapaji wa vitabu vingine ufanyike kwenye kiwanda hiki. Tumeyapokea, tunaenda kuyafanyia kazi, kuyatekeleza na kuhakikisha kwamba sasa uchapaji wote utafanyika kwenye kiwanda hiki cha Press A. Kwa mwaka tunazalisha vitabu karibu milioni 3. Kama nilivyosema, vitabu vyote vya kumuongoza mwalimu kufundisha darasani kuanzia la kwanza mpaka la saba tumevichapa hapa. Lakini pia vitabu vyote vya maandishi yaliyokuzwa kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu kuanzia la kwanza mpaka la saba tumevizalisha hapa. Kwa wastani niseme ni kama milioni 3 kwa mwaka. Vitabu mpaka sasa nikiongelea vitabu vya kiada darasa la kwanza mpaka la saba, vitabu vinakidhi mahitaji, na kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum vitabu tumegawanya kwa uwiano wa vitabu vitatu mwanafunzi mmoja. Kwa kila mwanafunzi mmoja ana vitabu vitatu. Lakini kwa wanafunzi wale ambao ni wa kawaida vitabu uwiano ni kitabu kimoja wanafunzi watatu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.